I'm putting my everything. I'm putting my everything. It's better Man City win the Premier League than Arsenal to win the Premier League. Because it's been after 19 years. Gone beautiful people, welcome back to Football Tales KE. Of course, this is your number one sports talk show. So my name is Mansoor, and today, vile mnaona, I'm riding the show solo. Sina watu wa kubishana nao, so hata niko happy by the way juu everything that I'm going to say, nobody's gonna argue with me because I will banter those hizo Seth angekuwa huku watu wa Arsenal anataka kubishana na mimi, team kelele mingi Manchester United anataka kubishana na mimi. So manze, I'm very happy that today I'm alone. First of all, kwanza nimepigilia jezi ya timu kubwa manze. Big shout outs to Chelsea, team kubwa. We qualified for the quarters of the Champions League. Team zingine haziwezi qualify. So today we are here talking about Premier League business. Currently Arsenal is on top of the table, but temporarily, because we are not yet in May. Najua by the end of May, I say manze, kina Seth, kina all those Arsenal fans, najua mtakuja kuniua juu nimesema hivi. Arsenal will not win the Premier League. Manze, you guys will bottle. Juu mmeanza na Europa, mnapigwa na timu kama Sporting Lisbon manze. Who even loses against Sporting Lisbon? A small Portugal club. Hiyo ni club ya kunini, ya kunurture people, inatengeneza players then they sell them, ndo wanakuwa ma big deal. So who even gets beaten by Sporting Lisbon? And by the way, that guy Pedro G scored Puskas goal of the year manze. Mkuje, najua hiyo ni goal of the year. Juu sasa how are you even being scored from katikati ya pitch? Like katikati manze, Aaron Ramsdale. And then you want to tell me that you will win the Premier League? I don't think so. I don't agree with anyone who thinks that Arsenal will win this Premier League manze. Hiyo tu mnajidanganya. Nyi mjibambe, enjoy it while it still lasts because manze hii top of the table manze itakuja kuisha. This weekend Arsenal are playing against, hata sijui wanacheza na nani juu sijaangalia. But I know they are playing on Sunday. Yeah, so and City are not playing because of the FA, so najua you might get a chance of going 8 points clear of the table, ndo mpige kelele mingi, oh 8 points clear, oh sijui nini nini nini, but still Man City will be having a game in hand. When they win their game in hand, gap inarudi inabaki 5 points. And then you guys have not gone to Anfield, you guys have not gone to Etihad, hamjacheza na Chelsea second leg, hamjacheza na Newcastle, you've not played against Brighton. So hizo tu, like najua in the previous video nilisema oh Arsenal will get beaten by Manchester United, and then you guys played Manchester United and you won that game, and kina Seth mkakuja mkaanza kusema oh sijui huyu jamani false prophet, ati heri hata Prophet Ezekiel, tunaweza amini Prophet Ezekiel lakini hatuwezi amini Mansoor. But it's okay, it's fine. You guys won, you won against Manchester United. Kitu nilikuwa nimesema you guys can't beat Manchester United, and then also Manchester City manze wakatuaibisha, they dropped points against Tottenham. Yani it's been haikunibamba sana, but we move on regardless. Mimi nawaambia nyinyi watu wa Arsenal manze, there is no way you're winning this Premier League. There is no, you've just begun with nini, with the Europa League being beaten, that small team Sporting Lisbon. So after you guys been beaten by Sporting, the next thing ni kubottle sasa hiyo Premier League. You guys are going to drop points nini nini, and then City. Me by the way, I'm putting my everything. I'm putting my everything. It's better Man City win the Premier League than Arsenal to win the Premier League. Because it's been after 19 years. After 19 years ndo sasa watu tunaona Arsenal ati they can play football. Because the last time you guys won the Premier League was uko 204. Hata some of the viewers who are watching this video were not born. Me, I was 2 years because 204.
Manze, as in it's just a shame being an Arsenal fan bwana. Yani how are you even as an Arsenal fan? Like you guys are mnataka kukuwa na victory after 19 years. Such a shame manze. And then I also don't want you guys to win that thing because sisi Chelsea ndo the biggest team in London. So tuko tu against nyinyi. And then so hao ni number 1 na number 2, number 3 Manchester United will not finish number 3. You guys hata will not finish in the top 4. Najua mtakuja kuninyonga, lakini me I am saying what I am saying. Na ni facts. You guys hata you will not finish, hamtamaliza hiyo top 4. Next season tena mtacheza Europa kama hii season. Mtamaliza, actually mnaweza maliza number 5. That is when it's fair. Yaani najaribu tu kuweka number 5 juu kuna Tottenham Hotspur and I don't know if Liverpool will come because they've had a rough season. Wanapigwa na timu ndogo ndogo kama Brighton, wanafungwa bao 5 Anfield. Because nashangaa sasa I cannot predict if they will finish in the top 4 because wamekuwa shikishiki nini nini. They beat Manchester United 7 goals, but then Manchester United walipigwa bao 7. Watu wa SG ndo wanaelewa hii kitu peke yake. 7, nani anafungwa bao 7? Oh, mlikuwa mmekuja na kelele mingi. Oh, because Rashford is on fire, this whatever shit you guys doing. Rashford is on fire. That guy still hasn't scored at Anfield. You are thinking that CG because he's on fire and he's coming to Anfield that he will score. And then your coach had talked mapupu about Anfield. Si tunamuuliza tu swali rahisi, what do you think the atmosphere at Anfield will impact that game? He's telling us, oh, sijui the ball is round, the referees sijui are sijui the pitch is the same. And Buddha, that guy had not played at Anfield. Sisi watu tumecheza Anfield tunajua. Sisi Chelsea, we drew 1-1 with a red card at Anfield. The atmosphere, the fans there usually go crazy at Liverpool. We know what it means. So Ten Hag speaking mapupu ikakasirisha. Najua tulikasirika sana. We were so aggressive about his sentiments about the atmosphere at Anfield. Na hakukuwa anajua. So I guess by saizi anajua. And you guys will not finish in the top 4 because there is Liverpool, there is Tottenham. Na Chelsea pia vile tumeanza kushinda shinda magame. We're also coming for that top 4 manze. Na si ati oh tunabahatisha. Si saizi tu the Potter regime has begun. Tumeanza kushinda magame manze, na tuko na Everton. Tuko na Everton this Saturday. So Everton manze, that game will be at 30. So najua tukishinda hiyo game tunatoka hiyo position 10. I know we've been in position 10 and you guys have been making a lot of noise about us being in that position, but you know what, we don't care because hiyo position 10 tunaiacha hii weekend because we shall win against Everton. Then tunaingia position 9 and then sasa journey ya kuingia European football, that is 6, 5 and 4, because I think hatuwezi fika number 3, but number 4 tunaweza fika. So journey yetu ya European football inaanza if Chelsea wins against Everton, that hiyo itakuwa 4 match, 4 win, 4 win, 4 win matches straight. So nyi manze watu mko hapo juu yetu, nyi manze tu mkae rada juu manze Chelsea saizi ni mbaya manze. I don't know if you guys can see this. Sijui kama director anaweza zoom. Muone the biggest club in London, the biggest club in England for the past decade, yeah, because si ndo tumeshinda more Champions League in the last decade, si ndo tumeshinda, no, si ndo tumeshinda, no, I think City wameshindia Premier League moja in the last decade. So manze, you guys manze, get ready, get ready, get ready, get ready manze. Prepare for the worst to happen to you guys. Juu manze sisi tumeamka na tumekuja na ubaya. Hizi kina sijui Brighton, kina Fulham. Okay, but Brighton can nini juu because they have De Zerbi, Mitoma is on fire. Manze Mac Allister since winning that World Cup has just been an animal. So I think Brighton can disturb kidogo kidogo, lakini hizi kina Newcastle au sijui Fulham, kina Brentford, manze hizo team zinashuka. And then there is obviously one club that inapanda, that is Chelsea. About Liverpool, me I don't know if they win. Najua director wetu anasikia vibaya juu hadi amevaa jezi ya Liverpool, ni fan wa Liverpool, but manze nyinyi tu mjipange. Nyinyi hata mnaweza maliza number 7.
Juu sasa nyi sioni kama mko na future, juu kama mnaweza pigwa na Bournemouth manze. Bournemouth team mlipiga first leg 9-0, lakini mnapigwa na how hata you were scored in the sijui 21st minute. Hata mkanibo sana juu fantasy nilikuwa na Andy Robertson. Me thinking that ni birthday ya Robertson, Robertson ata perform fiti, ata apige assist, afunge bao juu ni birthday yake, and then you guys mnapigwa 1-0 and you can't even come back. Mlifungwa dakika ya 20, you had like 70 minutes of mko na Gakpo, mko na Nunez, mko na Salah, mko na Firmino, mko na Diogo Jota. As in, hadi Van Dijk alikuwa, you guys couldn't score 70 minutes manze. I don't know what you guys are doing in that pitch. You guys are just crap manze. Yani lakini kenye yani mjue tu Chelsea, yani najua mmetubanta sana, mmetutusi sana. Siku hizi unaona hadi tunaweza vaa jezi. I can put on my Chelsea jersey. I had not been putting on my jerseys for like 2 months. Hadi jezi zilikuwa zinashangaa, kwani huyu jamaa manze alitupa. Lakini manze tumefufuka bwana. Tumefufuka. Get ready for Chelsea beating you guys. Tuko na Manchester United second leg. Hiyo ni game rahisi. We've not played Liverpool. Liverpool obvious our same manze wako down. Wawezani saizi na sisi. Tuko na City, maybe City inaweza tusumbua. Alafu tuko na Arsenal. Second leg hatujacheza na Arsenal. So Arsenal, kwanza hiyo game ya Arsenal. Manze nyie wasee mtaona moto manze. Me that's what I can just, you just prepare. Kama mwendangi kupiga zoezi bana, mwanze kupiga zoezi. Juu huko Cobham siku hizi vitu zinachemka vibaya sana. Kwanza N'Golo Kante is back. And then you guys, you better get ready. So that has been Premier League business. Let's switch a little bit about, talk about the European football. Tunaanza na Champions League. So in the Champions League, as in new records are just new records zinakuwa to set each and every single day. Because let me begin na game ya Liverpool na Real Madrid at Anfield. So Liverpool go 2-0 up. Manze mimi nashangaa, wow, 2-0 up manze, na ni Anfield. Atmosphere vile huwa inakuwa crazy, vile fans hupiga kelele. Real Madrid hii ni kama tu imeenda. Wangoje tu huko Santiago Bernabeu, huko ndo wanaweza piga comeback. And then kidogo kidogo Vini scores. Kidogo kidogo Alisson tena gifts Vini a goal. Kiasi kiasi Eder Militao scores a third one. Kidogo kidogo yani vitu zina happen tu design nyingine. Kidogo kidogo Karim Benzema scores 2. 5 goals at Anfield. That has never happened at Anfield. No team had scored Liverpool at Anfield. 5 goals. So I'll say they end up first leg wakapigwa 5 Anfield. Wakaanza kujiambia, oh, you'll never walk alone, we are coming to Santiago Bernabeu. Sijui tutabadilisha vitu. Niliona hadi nani Fabinho akisema, oh, tutapiga comeback, we shall turn around things, but ni kama hakukuwa anajua anaenda kucheza wapi, because there is no way you are going to Santiago Bernabeu and scoring at 4-0. That was not gonna happen. Juu huko ni Santiago Bernabeu manze, na mnajua. So nyinyi mlikuwa tu mnajua hamwezi. You guys were beaten 5 at Santiago Bernabeu, at Anfield, sorry, and then mkaenda Bernabeu bado mkafungwa 1-0. So aggregate kesha bao 6. Yaani hii ni kama tu Arsenal na kucheza Champions League, hii ni kama Arsenal. And then Chelsea obviously we lost 1-0 to vile tulikuwa tunacheza na Dortmund first leg. Then sasa tukakuja Stamford Bridge, team kubwa. We welcome those guys at London. Wakakuja wakawasha smoke machines za yellow kiwanja mzima. First 20 minutes wanatu intimidate ni nini, but sisi ni nani? Sisi we know how to play European football. We won that game 2-0, a clean sheet, and we qualified for the quarterfinals. Of course, draw ya quarterfinals ilitoka. Chelsea were playing against Real Madrid, first leg in Santiago Bernabeu. Tunajua Chelsea is the only English club that has won in the Santiago Bernabeu. So again, hii ndio ile season tunarudi tena Santiago Bernabeu and we shall win hii season. Yani if we're not finishing in the top 4, Chelsea will win in the Champions League so that next season tunacheza hiyo Champions League. Yani we have options. Tuko na option ya kumaliza top 4 na kuna option nyingine hiyo kibako, kuna option nyingine ya Ya kushinda hiyo Champions League. That we beating Real Madrid in the semis, then in the quarters, then mwenye atakuja semis pia tunapiga. So we have Napoli who are drawn against Inter Milan. I feel like Napoli will win. I don't know what's your opinion about that. And then we have also a crazy match, City against Bayern. Oh my goodness. Pep has been at Bayern before, and right now he's at City. City have Haaland. I feel like ile game ya PSG na Bayern, like Bayern were just lucky because I couldn't see like game yenye wanacheza yenye ati iko so convincing that wanaingia game ya City wakijua manze pia sisi ni wabaya, sisi tunaenda kuwapiga. Me I don't feel like Bayern Munich wako na nini, wako na uwezo wa kupiga Man City manze. I feel like City will win that one. Kama si easy, kama si rahisi itakuwa ngumu, but I feel like City wataenda semifinals because you know they are chasing the Champions League since they've never won a Champions League. And that's why they signed Pep Guardiola. That's why even Pep Guardiola aliongeza contract ya 3 years because they feel like Pep is the only manager in the world that can win them the Champions League. So they have everything to play for to win that match against Bayern. And then we have Benfica wako na AC Milan. That's a small game. Hata sijui nani anaweza shinda hiyo game. Oh, wako na Inter Milan. So oh, wako na Inter, then Napoli ndio iko na AC. Sorry for that. Sorry for that. So that's for the Champions League. That's for the Champions League. Then tuko na Europa. Europa Arsenal walipigwa na timu ndogo. Walipigwa na timu ndogo like Sporting Lisbon, and then next season wanajipea guts ati watakuja kucheza Champions League. It's okay, it's fine, tunawakaribisha. The last time they were in the Champions League, they were beaten 10 by Bayern Munich. And Saka has never played in the Champions League. The last time Arsenal played in the Champions League, manze, I say kulikuwa na away goal. Tunataka tu kuambia saizi hakuna away goal. Hakuna away goal advantage. So mkuje mkiwa mmejipanga. And then Manchester United were drawn, walishinda game yao against Real Betis at Old Trafford. They won 4-1. Then they went to Spain, they won 1-0, courtesy of Marcus Rashford. Man has been on fire. So they've been drawn against Villa. Again, that's a tough match. As in, outside they're just being drawn against Spanish teams, Spanish teams, Spanish teams. And haikuangi rahisi against Spanish teams. I think here Real Betis imekuwa rahisi kidogo juu Barcelona ilikuwa ngumu. Na feel waliangukia, nashangaa sana walipigaje Barcelona yangu iliniuma sana, lakini ni sawa. We didn't have Pedri and Gavi in the second leg, so you guys had that advantage. So they have Sevilla, and then who else is playing in the Europa League? Juventus, Roma. Hizo ni vikombe dogo dogo, hatuwezi ongelelea hapa hivi manze. So yeah. So this is Football Tales KE manze. That's what we had for you guys today. Rather, that's what I had for you guys today. Nimekuwa solo, nimeenjoy time yangu hapa hivi kubanta matimu manze, na hakuna mtu anabishana mimi. Mnaweza bishana na comment section. Sasa mimi nawapatia hiyo time. We tell you manze, asante sana for watching this video manze. Thank you so much for your support. Follow us on our Instagram. Our handle is @footballtaleske. You can follow our personal social media handles. Director ni Mr. Brayo KE, ama sijui ni Mr. Brayo 254, mtampata tu hapo. Mimi ni @IamMansur, I am Mansur. Team ni am__team, ama sijui Mr. Red Devil, I don't know, alibadilisha. Kuna underscore Masiga and Paulo. Yeah, so you can follow us also on our personal social media handles. So thank you guys, manze, for watching this video. Subscribe if you want to.